Baada tu ya ishu nzima ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika social media kuhusiana Bahati pamoja na mama yake, kumbuka tu tayari first DNA imeshaweza kufanyika na watu wengi tu zaidi wanangoja second DNA ambao pia wamekuwa tu wakidemand pale katika social media baada tu ya kuweza kukosa kukubaliana na DNA, na pia mama yake Bahati ambaye pia anajulikana sana pale katika social media, ambaye pia aliweza kujitokeza kuweza kusema tu ya kwamba pia yeye aliweza kureject hiyo DNA akisema tu ya kwamba sio ya ukweli kabisa na kuamini kitu ambacho pia kiliweza kutolewa, akishikilia tu kwamba anaamini kwamba Bahati ni mtoto wake wa kweli na aliweza kumzaa ama aliweza kumpata akiwa bado msichana na wakaweza kuachana na mama Bahati wakati ule, na lakini wakaweza ama mtu ambaye pia kuna mtu fulani aliweza kumwibia mtoto na at the end of the day alikuwa ameweza kumpatia jina la Bahati Kioko, akisema tu ya kwamba ni huyu Bahati ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakijua pale katika social media, kwa sababu tu the first DNA iliweza kuonyesha tu 0% ya DNA ambao pia iliweza kufanya, hakuna mahali ambao pia inaonyeshana kweli anaweza kuwa mama Bahati ama kitu chochote ambacho pia ama symptoms ambazo pia zinaonyesha kwamba alikuwa mama Bahati, hakuna kabisa. Na ni issue ambayo pia tayari ameweza kureject hiyo DNA test ambayo pia ziliweza kutolewa katika hiyo result, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media. Lakini Bahati ameweza kuannounce pamoja na timu ya kwake hili tu kuhakikisha tu ya kwamba ameweza confirm kwa mara ya pili na kuweza kuhakikisha tu ya kwamba hajaweza kuhurt huyo mama ambaye pia aliweza kusema ni mama yake mzazi, kwa sababu pia yeye amesema tu ya kwamba angeweza sana kuweza kutaka kujua mama yake mzazi. Amesema tu ya kwamba kama watu hawajaweza kuamini kwamba huyo ni mama yake, basi ataweza kufanya the second DNA na huenda tu labda asifanyie hapa nchini Kenya. Watu wengi tu zaidi wakiweza kumpatia suggestion ya kuweza kuenda South Africa, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media kuweza kumgoja msanii Bahati kuweza kuelekea South Africa kuweza kufanya the second DNA pamoja na mama yake, kwa sababu watu wengi tu zaidi wameendelea tu kuweza kuichukulia kama kiki, lakini ni issue ambayo pia Bahati ameweza kusema tu ya kwamba anaendelea kuitake very serious every day, kwa sababu ni kitu ambacho pia yeye kiliweza kumuumiza na angeweza kupenda sana kuweza kujua ukweli na angependa sana kuweza kuona DNA ya kwanza ikisema ya kwamba kweli yeye ameweza kumpata mama yake na sio huyo mama yake ambaye pia aliweza kufariki, ambaye pia tayari tu aliweza kumzika, ambaye pia ni mama wake wa ukweli kulingana tu na DNA results ambazo pia ziliweza kutoka hivi majuzi. Lakini bado watu wengi sana pale katika social media wanaendelea kureject, na ndio maana tu Bahati ameamua tu kuweza kuchukua the next step ili kuhakikisha tu kwamba amesema tu ya kwamba anaifanya for the last time kwa mafans wa kwake, na pia huyo mama ambaye pia aliweza kusema tu ya kwamba ni mama yake, ili kuhakikisha tu ya kwamba wote wameweza kuwa comfortable, na ameweza kusema tu ya kwamba hataifanyia hapa nchini Kenya, ataweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kumfly out of Kenya ili kuhakikisha wameweza kufanyia mbali kabisa ama South Africa, ili watu wasiseme tu ya kwamba wameweza kumanipulate result ama kumekuwa na issue nzima ya kuweza ku fake result, akisema tu ya kwamba this time round ataweza kuifanyia another country ili kuhakikisha tu ya kwamba everything imeweza kuwa tu on the table, na ndio maana tu ameamua tu kuweza kutake another step, kwa sababu watu wengi tu zaidi wamekuwa wakisema tu labda ni kiki msanii Bahati anaifanya, akiendelea tu kukanusha pale katika social media. Ni kuweza kungoja tu results ambazo pia msanii Bahati ataweza kutoka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.